Hapa hivi. Hapa hivi huwa tunabonyeza, kwa mfano labda unahitaji kumhaki mtu ili asiendelee kukusumbua sana.
Sawa.
Unabonyeza hapa au unakuja unabonyeza hapa. Hapa hivi.
Namba 4 hapo.
Namba 4 hapo. Ukimaliza unarudi huku kwenye back. Unabonyeza, maana unarudi kuitafuta ile namba ambayo ina. Hello. Abeli. Salama kaka, kwema?
Kwema, nije kukutembelea. Nipe location.
Location nipo nyumbani tu, nimepoa zangu hapo. Haina tatizo, utanikuta tu nipo nimetulia hapa.
Muda si mrefu.
Basi sawa. Hakuna tatizo, wewe nikute tu nipo. Basi sawa.
Mkuu, leo sio siku yetu ya kukutana hapa Kilingeni. Umetuita hapa kuna nini?
Sio mimi niliyowaita.
Mkuu, nimewaita hapa kuwajuza. Sadaka yenu niliyoiahidi ipo njiani inakuja. Hivyo basi, muda wowote nakamilisha ahadi yangu.
Mkuu, una mamlaka ya kuona kila kitu kinachoendelea kwenye ardhi hii. Tunaomba tutazamia hiyo nyama kama imefika, kwa pamoja tuione.
Na ni kweli nimeiona hiyo sadaka imeshafika katika ardhi hii, lakini haitufai kabisa hata kidogo.
Mkuu, tunaomba tuletee hiyo mboga wote tujiridhishe.
Mkuu, nyama yenye supu supu hivi, nyama tamu hivi, alafu unasema haitufai. Hauna kwa kaile peke yako niko kitambi chako mkuu eti. Ndio vitu vyangu kabisa mkuu. Vitu vyeusi, nyama nyeusi huwa ni tamu sana, ndio vitu vyangu. Chi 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 chi. Ndio vitu vyangu. Mkuu, yani hii hata ukisema hatuili, mimi nitaivizia. Haki ya nani mkuu?
Mkuu, hii nyama haitufai. Kwanza mtu mwenyewe ni mweusi, halafu hana nyota. Kwa hiyo nyama haitufai kabisa.
Kaa kelele Fukwe wewe. Mbona unapiga kelele? Wewe Fukwe. Kisa wewe umekula umeshiba. Eh? Yaani wewe umeshiba, halafu unatunyima sisi raha. Si, mimi napenda nyama nyeusi. Napenda kutafuna. Eh?
Tulia.
Karibu.
Chuma, surprise! Surprise for you. Karibu. Karibu sana.
Karibu Abeli.
Asante Chuma. Vipi hapo?
Ni kwema?
Yeah, surprise for you.
Oh, ni mkeo?
Yeah, ni mke wangu. Babe, ndugu yangu. Yule pale ni ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, kuwa na amani sana. Ila changamoto moja ya ndugu yangu, alinitangulia kuoa, ila sasa ninamtangulia kuitwa baba. Yaani muda si mrefu. Nasikia Chuma. Karibu kae. Kaa hapo mtoto sana. Yaani usio na wasiwasi. Taratibu sasa wewe. Hapo. Niambie ndugu yangu.
Abel. Cha kwanza nikupe hongera sana.
Asante sana. Ila si leo nimekuja kuamini kuwa kutangulia sio kufika. Kwa sababu ndugu yangu unitangulia kuoa bana. Unakumbuka kipindi kile? Nikasema hapa nikichelewa chelewa nitakuta mwali sio wangu. Na mimi nikasema nisifeli. Lakini cha ajabu sasa wewe umenitangulia kuoa ila mimi nakutangulia kuitwa baba. Vipi hapo? Unafeli wapi? Changamka basi eh? Shemeji, changamkeni. Yaani muono asogoje tu yaone jamani eh? Unafeli wapi?
Abeli.
Naam.
Ni kweli kabisa unachokizungumza uko sahihi. Heshima ya ndoa ni familia, tena ni familia yenye watoto. Na mimi nakubaliana na usemi wako kwa kutangulia si kufika kaka.
Na unajua kaka, heshima ya ndoa ni kuwa na familia. Kwa sababu ukiangalia umri unaenda kwa sasa. Wewe unadhani utakapochelewa chelewa unahisi utakuwa sahihi?
Sote tunaoa ili tupate familia yenye watoto. Na mimi nilikutangulia kupata mke. Ila kabisa dhahiri dalili zinaonyesha unaenda kunitangulia sasa kupata mtoto. Lakini na mimi niko njiani nakuja.
Nimefanya hivi ili kukuambia uchangamke. Muda unaenda kaka, umri unaenda, shemeji umri unaenda. Muda huo shangaa mpate mtoto wa kwanza uzeeni. Je, mjukuu mtampata mkiwa wapi? Changamkeni ile. Si unajua ndugu yangu tena. Changamkeni bana. Sio mnakaa tu mna hatuwaelewi hapa. Kama umenielewa itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa?
Unajua Abeli, swala la kupata mtoto haliletwi na sisi. Mwanadamu anaweza akatengeneza mikakati ya kupata ndoa, kupata familia, ila kupata mtoto ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayepanga huyu apate mtoto au akose mtoto. Kwa hilo jambo liko nje ya uwezo wetu.
Shem, sijali shemeji yangu. Mungu atawashushia wepesi. Pia atawanyoshea mkono wa baraka, mtapata muda sio mrefu.
Nimekuelewa Abeli.
Ya, ndio hivyo.
Karibuni sana.
Karibu mkuu.
Sina muda wa kupoteza. Kama umeshindwa kutoa ile ahadi tuliyokubaliana, nitakuondoa kwenye chama chetu. Pia nitakupa adhabu ya milele.
Ombi la mwisho mkuu. Kama ilivyo sheria yetu, sadaka ikikataliwa huwa tunatoa sadaka nyingine kupitia ile ile iliyokataliwa. Kama ni mwanaume akioa tunatoa mke, na kama ni mwanamke akiolewa tunatoa mme. Naomba unitazamie mkuu, sadaka itakayotufaa.
Hiyo ndo sadaka inayotufaa. Na pia inatakiwa ishee damu na mwanao. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Ndoa za mkataba zinaharibu maadili. Ndoa za mkataba zinaharibu jamii. Ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa za mkataba zinaharibu familia. Ndoa
Sikuona toka wapi?
Chuma, sasa hivi ni usiku, saa 9 sasa.
Sorry, nahisi kama kuchanganyikiwa. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Hivi unahisi kwa nini mwanaume anaoa na mwanamke anaolewa?
Mwanaume kuoa na mwanamke kuolewa ni mpango wa Mungu. Watu wanaoana kujenga familia.
Vizuri. Inaonekana uko vizuri sana kwenye kujibu maswali. Unaweza ukaniambia nini faida ya familia?
Watoto.
Safi sana. Faida ya familia ni watoto. Mimi na wewe tuna miaka 3 kwenye hii ndoa tunaishi. Hakuna dalili yoyote wala chembechembe yoyote ya kupata mtoto. Marafiki zangu wote walionitangulia kwenye ndoa na wale niliowatangulia kwenye ndoa wote wana watoto, kasoro mimi tu. Unahisi hii ndoa yetu ina amani?
Ndiyo, ina amani. Maana yote hayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni Mungu gani huyo asiyependa kuona furaha kwa watoto wake ikiendelea?
Jamani Chuma, tuendelee tu kuvumilia. Huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Atatupatia tu watoto.
Talifa, sidhani kama Mungu anaweza akapendezwa na hiki kitu kinachoendelea humu ndani. Yaani Mungu asipende sisi kupata watoto. Siwezi nikaendelea kukubali asali inazidi kuingia kwenye familia yangu. Nasema hivi, huyo Mungu unayemjua wewe, kuanzia muda huu utaenda kuishi naye. Mimi na wewe mkataba wetu umeishia hapa. Nadhani umenielewa vizuri. Chukua kila kitu unachoona kinakufaa, kisha uondoke ndani ya nyumba yangu. Na ukitoka nyumbani kwangu usirudi tena. Sasa subiri nikuonyeshe.
Oh yeah.
Nyamaro mwanangu, sasa umekuwa na wewe ndo mtoto wa pekee kwenye familia yangu. Nahitaji nikukabidhi mali alizoziacha marehemu baba yako, yakiwemo na mashamba. Lakini kabla sijakukabidhi, ni lazima upate mwanaume wa kukuoa.
Sawa mama, nimekuelewa. Na kuhusu kuolewa, hilo ondoa shaka. Maana tayari naye mchumba wangu mjini. Na muda sio mrefu nitamleta kwako kukutambulisha.
Mwanaume ninayemhitaji mimi anatoka hapa hapa kijijini na si mwingine ni Masuke. Masuke ni kijana mzuri sana, tena ni mchapakazi, na imani atakufaa hata kwenye usimamizi wa mashamba yako.
Yaani mama, mimi niolewe na Masuke? Mimi mama siwezi kuolewa na huyo mwanamume wako unayemtaka wewe.
Kama mimi ni mama yako, ni lazima uolewe na Masuke. Utake ustake, utaolewa.
Lakini mama, mambo ya kuchaguliana na wanaume ishagapitwa na wakati. Mimi natakiwa mimi ndo nichague, sio wewe unichagulie mama yangu.
Sasa mwanangu, mwanaume wa mjini na mashamba wapi na wapi?
Kwa kweli kwa huyo kijana mimi hapana.
Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu maadili. Ndoa, ndoa za mkataba zinaharibu jamii.